Sherehe za 60 tangu Kenya kuwa jamhuri zilizoandaliwa bustani ya Uhuru hapa Nairobi zilishuhudia mbwembwe za aina yake. Kutoka kwa burudani ya wasanii mbalimbali nchini hadi kwa onyesho la taadhima ya kijeshi lililoandaliwa na wanajeshi wanahewa wa Wajir. Mwanahabari wetu Vera Mora na mbwembwe hizo.
Wanasema ukiona vyaelea jua vimeundwa. Kwani kijibaridi cha asubuhi ya tarehe 12 Disemba mwaka 2024 hakikuwazuia Wakenya kuhudhuria sherehe katika bustani la Uhuru hapa Nairobi kuadhimisha miaka 60 ya Kenya kuwa jamhuri. Wakiwa wamevalia mavazi yenye rangi za bendera ya Kenya huku wakipeperusha vijibendera vyao, walifurika kwenye bustani hii. Saa 3:36 asubuhi, Rais William Ruto aliwasili akiwa kwenye gari lake maalum kama amri jeshi mkuu. Baada ya wimbo wa taifa, Rais alikagua gwaride akiandamana na mkuu wa majeshi ya Kenya Jenerali Charles Kahariri. Kisha ukawa wakati wa onyesho la taadhima ya kijeshi. Onyesho lililoandaliwa na wanajeshi wanahewa wa Wajir likiakisi uwezo wa wanajeshi wa kulinda taifa haswa wakati wa vita.
Na kuhakikisha ameshika vyema bendera hii.
Bendera rasmi zilipokezwa kikosi hiki cha Wajir, ishara ya kuwapa mamlaka rasmi kuwa hapa. Kisha ukawadia wakati wa burudani kutoka kwa wasanii mbalimbali tajika wa humu nchini waliotumbuiza kwa nyimbo zao ambazo zimekuwa vitambulisho vya sanaa ya humu nchini. Mnamo tarehe 12 Disemba mwaka 1963, Kenya ilipandisha bendera yake ya kwanza katika bustani ya Uhuru na kuashiria uhuru wa Kenya.
Our heroes and heroines were not deterred and inspired by the righteousness of their cause. On 12th December, therefore, every Kenyan witnessed their vindication as our majestic flag rose and collectively we reclaimed our proud Jamhuri.
Maadhimisho haya yalikamilika muda mfupi baada ya saa 7 mchana. Vera Mora, KTN News, Nairobi.
Na sijui kama niseme happy birthday.